Wanasema baki njia kuu, lakini kuna njia ukizipita za unajikuta unatokea sehemu fulani kwa haraka.
Mm.
Mada yangu bwana, kwa nini nimeanza hivyo?
Mm.
Kwa sababu mada yangu inataka kuzungumzia kujua, je, michepuko ina faida
Mhm.
au haina faida?
Hilo ni swali kutoka kwa mdau.
Mdau ameuliza na amesema tulizungumza kwamba vipi, nataka jamani huko mkalizungumzie na nione comment za wanajamii, wafuatiliaji wa Simamia TV kwamba mchepuko una faida gani?
Na anasema tulizungumzie. Mm.
Watu wengi wanachepuka lakini hawasemi. Anko G. Mimi Mwafrika niko na Anko G. Sasa
Kwa hiyo mdau anataka tumtaje jina au tumfiche?
mdau kasema jamani msinitaje, msinitaje, mtaniharibia ndoa yangu. Kwa kasema kuchepuka kunasaidia familia au kusaidii?
Mhm. Mm.
Na huyu ameuliza hivi baada ya kuonekana kidogo ana changamoto ya kwenye ndoa yake. Ana changamoto kwa anaanza kutafuta.
Mm.
Kaambia bwana sisi hatuharibu ndoa za watu.
Mm.
Lakini tutatoa maoni kama maoni, na maoni yetu sio kwamba kwa sababu umeuliza swali utajibiwa, si ndio?
Eh. Na amesema tuzungumzie.
Tuzungumze. Sasa hatuna namna ya kulikwepa.
Kwa hiyo tuzungumzieje sasa?
Hapo mimi nadhani tumwambie tu sina familia huyu.
Mm. Mm.
Kuna wanasema na kutolea mfano hapo jana samahani.
Mm.
Ligi yetu ya Bongo, Simba, Yanga, Azam, sijui Lipuli, au wengine wameshuka daraja la chini huko lakini wanashiriki, sijui Ndanda, sijui Dodoma Jiji.
Mm. Yanga. Mm.
Uwepo wa Yanga Mashujaa, kama Yanga angekuwa peke yake, angekuwa Yanga na Simba tu, yani hawa wawili, ligi isingenoga.
Mashujaa. Mm. Unataka kumaanishaje sasa?
Nisikilize.
Mm.
Yaani maana yake au nikuache malizie.
Ah, maliza maliza alafu mimi nianze.
Maana yake ni kwamba kuna timu hapa ndogo inatoa point kwa Yanga, inampa nafuu ya kuendelea kuongoza nini ligi, au Simba kuchukua ubingwa, kwa sababu huwezi kuchukua ubingwa kama hujaifunga timu nyingine ambayo inakufanya wewe uendelee kwenye ligi. Na maana timu zingekuwa mbili, ligi ingekuwa fupi. Si ndio?
Bwana.
Yaani ligi ngombe ingechezwa leo na kesho, wiki mechi imeisha.
Mdau, unatupa wakati mgumu.
Lakini kwa sababu ligi ni sururu, kwa watazamaji wanaendelea kufurahia Yanga acheza na nani?
Mdau
Kachapa, Simba hivyo.
Mwafrika, inatosha, inatosha.
Sawa.
Mdau anataka tupigwe mawe tukiwa studio.
Muda tumeoa sisi jamani.
Sasa
Haya twende.
mdau, bwana, mimi niseme kitu kimoja. Kila chenye faida kina hasara,
Kina mambo ya mizani haya.
na kila chenye hasara kina faida, na hakuna kitu kibaya totally kwamba ni kibaya moja kwa moja. Sababu nyingine hata shetani ana faida zake, yaani uwepo wa shetani tu kuna faida zake.
Kusunguka na nyumba za ibada za kutosha za kumkemea.
Kila siku tunampiga, nini, na vitu vingine kama hivyo, ila tusiguse huko kwenye imani.
Sawa. Hapo tuligusia tu.
Sasa mdau, mada hii naomba tusihusishe na mambo ya dini, ila tuongelee uhalisia wa maisha ya duniani na jamii zetu.
Uhalisia na jamii zetu tunazoishi nazo.
Ila mimi nitazungumzia jamii zetu za Afrika ambazo nazijua, na nitarudi Bongo ninakoishi. Bwana, kwanza kuna ongezeko kubwa la watu kuchepuka.
Za ndani kabisa.
Hizo ni za ndani kabisa. Kuna ongezeko kubwa la watu kuchepuka. Lakini huwa najiuliza, je, nasema je, ni kweli zamani watu walikuwa hawachepuki?
Nataka nikujibu au unajijibu?
Jibu linakuja, acha nijijibu tu.
Sawa, twende.
Jibu linakuja ni kwamba haya mambo bwana, hakuna jipya, yalikuwepo, isipokuwa kilichobadilika ni maisha, mfumo wa maisha. Leo Mwafrika ana simu kubwa, leo Mwafrika anatumia TikTok, leo Mwafrika anatumia Instagram, Mwafrika yuko kwenye magrupu ya WhatsApp, Mwafrika yuko Facebook.
Na smartphone, simu janja.
Mwafrika atachati na mtu, halafu inawezekana katika simu yake Rafiki yake akaona, rafiki akasema fulani na fulani wanawasiliana.
Mm.
Lakini zamani baba, watu wanakutana kisimani, watu wanakutana mtoni, watu wanakutana kwenye kutafuta kuni. Hamna cha gesti baba. Leo mtu anaingia gesti, alafu pale gesti nyingi, gesti bar, kuna wana wamekaa wanamwona mwana kaingia na mwanamke.
Mm. Wana mzungu, wana mdele.
Ehe.
Mm.
Sasa maisha yetu ya kawaida ni kwamba fulani, yani mimi ni rafiki wa Mwafrika, ila kuna mtu hajui kama Mwafrika ni rafiki yangu.
Mm.
Kwa ataniambia mimi akiamini atabakia kwangu. Mimi nitamwambia Mwafrika, bwana unajua fulani aliingia na mwanamke guest fulani.
Mm.
Mwafrika na rafiki yake atamwambia hivyo. Kwa hiyo hii imekuja kuleta kuonekana kuna wimbi kubwa la watu kuchepuka.
Hata simu unashangaa imeingia message, baby nimeenjoy sana, afu mkeo kaiona, kaenjoy wapi huyu, kaenjoy wapi?
Hata simu. Achana na hiyo. Sasa hapo tayari, yani hiyo unazungumza wewe tayari watu washachepuka.
Eh. Si ndio hivyo kachepuka huyo.
Hapa mimi bado nipo kwenye njia za uchepukaji, nakuja kwenye vyanzo.
Njia za zamani na sawa.
Alafu hapo nilikuwa natofautisha sasa hivi na zamani.
Na
Sasa nakuja kwenye vyanzo vya sasa hivi.
sawa.
Zamani mwanamke kuonekana na mtongoza mwanaume ilikuwa kazi.
Hapo tulikuwa hatujui.
Uliviona wapi?
Mimi sikuwepo.
Lakini katika umri uliokuwepo hapo mpaka unakuwa kuwa, mimi Mwafrika ni zao la watu ambao ulikunakalishwa na watu wazima wanakupa mistari.
Mm.
Ukikutana na mwanamke inabidi uanze hivi, umwambie hili na hili na hili. Sio umeelewa?
Hiyo nitakupa kisa kimoja hiyo.
Sio umeelewa hiyo?
Hiyo nimeielewa.
Ila leo ni mvulana anakutana na mwanaume, mvulana anakutana na mwanamke anaomba namba.
Mm. Mm. Mm.
Katika namba siku hizi Mwafrika watu wanaume wengi hawajui kutongoza.
Mm.
Hawajisumbui kutongoza. Ninitumie picha na kuona umekaa hivi, umekaa hivi, umekaa hivi, shughuli imeishia pale, jambo linafanyika. Si umeelewa?
Mm.
Tofauti na sisi leo hii Mwafrika sikusemei, yaani sikusemei ila nasema uhalisia.
Ah.
Leo hii Mwafrika wewe unaweza kukutana na mwanamke unaanza kupiga voko ukakataliwa.
Mm.
Alafu kuna mtu yuko nyumbani, yani kazi yake ni kutuma vimoji, anakubaliwa, atongozi.
Makopa makopa kopa.
Sio umeelewa?
Miwa live usieleweki.
Sio umeelewa?
Mm.
Atongozi kwamba binti, unajua
Kumtumia na nyimbo za kina Mbosso. Sikiliza hiyo audio.
sisi ni zao la bwana.
Video.
Sisi ni zao la bwana. Vipi nimekuona moja mbili tatu, unaanza kupiga sound pale.
Mm.
Sitaki niziseme hapa, watu watoto wa 2000 wataanza kuniiga.
Hizo sound zilininyooshaga hizo kipindi hicho ndo nachipukia.
Usinikumbushe enzi hizo.
Wakati
Unapeleka mistari unaenda na script, alafu mwisho wa siku unajibiwa tofauti na ulichokiuliza.
inanasa mimi leo nikwambie hicho nikupe hicho bwana, tutarudi iko kisa bwana kilinikuta kipindi hicho ndo nilikuwa na miaka sijui 18, 18, 17 bwana.
Hebu ipige alafu turudi sasa. Hiyo tunaweka hiyo kama kibwagizo.
Nilikuwa kule Buguruni kule Ilala. Watu washanimezesha mistari kukutana na mtazamaji unasikiliza? Wananiambia kukutana na mwanamke bwana unamsaundisha, unamwambia hivi na hivi na hivi.
Kwanza kuna salamu ile mrembo.
Script hiyo nikapewa script bwana, kama movie nikaimeza. Kasema leo kazi wanayo. Njiani huyo hapo nikakutana naye.
Salamu ya script kwanza.
Mambo. Akana mimi nilimwambia mambo.
Tunasubiri kule kwenye script ushaambiwa atajibu poa.
Ndio, poa, vipi? Safi. Mzima, mzima. Ambia sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ongea tu, mimi naenda nyumbani. Nikasema nikwambia hapa hapa, nikamwambia bwana mimi nimekuelewa, nataka tuwe na mahusiano. Mahusiano.
Mimi naamini kutumia neno hilo.
Mimi nikamwambia mimi na wewe nataka tuwe pamoja. Akanambia tuwe pamoja Nakupenda, neno nakupenda ile yani.
Ndio nilikuwa nataka hiyo.
Mimi nakupenda. Wewe ulikuwa unataka ila wewe. Kama mimi nakupenda, akaniambia unanipenda. Nikamwambia sasa niliambiwa kwa kwenye script nikimwambia nakupenda.
Hapo mara nyingi ile script kunasema ukimwambia unampenda anataka umwaminishe kama
Nikamwambia sasa, akanambia sasa, nikamwambia sasa nitaamini vipi kama umenikubalia? Wakati ume kwenye script kule.
haipo.
Hiyo ipo.
Ipo.
Mimi hapa ndo nimemwambia hivyo.
Sasa akaniambia anithibitishia.
Akuthibitishie yeye.
Anambia mimi si nishakwambia tu. Sasa nikakosa tena. Yaani script yangu imeshaisha.
Script imeisha. Movie imeisha.
Ikabidi tuagane, akaondoka. Mimi sasa nikaondoka nikawa sielewi nimekubaliwa au sija. Yaani nimeeleweka au sijaeleweka.
Ukarudi kwa mtu wa script.
Kwa mtu wa script. Ngoma ilikuwa ngumu sana. Mtazamaji. Mimi hicho kisa bana, hicho kibwagizo.
Sasa hicho kilikuwa kibwagizo. Lakini sisi ni zao la watu ambao tulijifunza, tulifunzwa.
Neno la kupenda.
Tulifunzwa, sisi tumia neno gani kutongoza? Tumia neno gani kutongoza?
Kwa approach hivyo hivyo kutongoza. Ndio huko huko kutongoza, ndio huko kutongoza.
Sisi ni zao la watu tuliofundishwa. Tunapewa script, tunaenda pale, unaboronga, mwisho wa siku unarudi darasani. Hiyo tumekutana nayo, unaharibu afu unarudi darasani.
Unaishia katikati, yani unaanza hapo.
Unaona?
Yaani ushajua script kwamba ukisema mambo utasikia poa. Kama kwenye movies unasikia.
Maana ukirudi kule kwa mtu wa script wako unamsimulia, anakwambia hapo umekosea hiki, ulitakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo siku inayofuata unarudi pale. Pia sisi ni zao la barua.
Mimi nikamatwaga shule.
Zao la barua.
Jamani mimi niko mara ya kwanza niliandika ikakamatwa.
Unaandika barua.
Yaani siku hiyo hiyo wanasema za mwizi 40. Yaani mimi yangu ilikuwa moja.
Uliweka na makopa kopa yale ulikuwa. Alafu sasa hivi ule
Mjomba wangu mmoja alitoka Kilwa, akanifundishaga niko shule ya msingi.
uchoraji ulikuwa unatokea wapi?
Zamani kila mtu alikuwa mchoraji, kila mtu ana kipaji.
Mwisho tutatoka kwenye mada sasa.
Kila mtu alikuwa na kipaji.
Turudi kwenye mada.
Sawa.
Sasa tukirudi kwenye mada Mwafrika ni kwamba sasa hivi wimbi kubwa la watu wanapitia msongo katika ndoa zao.
Sasa hapo kwenye michepuko hiyo ndio inasababishwa na nini? Na ina faida. Huyu mdau swali lake faida.
Ndo narudi hapo, mdau naamini kutazama vizuri.
Anataka kujua ina faida.
Ila tu tusipigwe mawe tukiwa hapa studio kwa sababu inawezekana tunagusa vitu vya watu.
Wasije wakaandamana wakafika hapa ofisini.
Sasa watu wanapitia mambo mengi sana katika mahusiano. Mwafrika, naweza nikasema wanawake hawajui wanahitaji nini kwa wanaume. Mwanamke ukiwa huna kazi, huna kipato, atakulalamikia, mwanaume gani wewe?
Tafuta kazi.
Tafuta kazi ya kufanya. Ukipata kazi, manako muda wako mwingi utauweka kwenye kazi. Hapa atakwambia mwanaume gani wewe, hujali hata hisia zangu, muda wote uko busy na kazi zako na pesa zako. Mimi nakuhitaji kihisia. Ushanielewa?
Mtu mmoja huyo kabadilika mara mbili yani.
Ni mtu ashabadilika. Ukirudi ukasema utumie muda mwingi kufanya kile anachokihitaji kwa wakati huo, manake itakuja ile ya mshika mawili moja na mponyoka.
Kumponyoka.
Manake kazi kwenye mishe zako kutayumba. Sasa wanaume huwa tunaamini kwamba pesa zinatupa kujiamini, zinatupa mamlaka na zinatupa utawala. Kwa hiyo asilimia kubwa huwa tunahama kwenda kwenye kujikita katika utafutaji hasa. Sasa tukijikita huko, wanawake wanaamini hawapendwi na wanaume. What next? Kitakachofuata hapa ni kwamba mwanamke huyu kuna washikaji majobless. Tena usiombe uwe na mwanamke ambaye ni zao la utumiaji wa mitandao sana. Kuna washikaji majobless ambao yeye kuanzia asubuhi
Yuko mtandaoni.
yuko mtandaoni na anamtumia message mwanamke au mkeo kama dozi.
Ana.
Sio, umenielewa? Umeamkaje kipenzi? Pale zitatiririka message za majibizano mbili tatu, mwanamke anafanya nini? Anafurahi. Mwambie bwana niache kwanza, nataka nifanye hiki na hiki na hiki hapo. Jamaa amekaa hapo hapo, inawezekana na wanawake kama watatu wanne.
Wewe upo kazini hapo uelewi.
Ina maana akimaliza kuchati na huyo anakuja kwa huyu. Kwa atapiga hesabu, nilianza na fulani leo. Huo sasa hivi mchana bwana nimjulie hali bwana. Vipi mpenzi? Hiyo ya asubuhi sasa vipi? Umeamkaje? Umekunywa chai? Usiku wako ulikuwaje? Kwisha. Mchana, kipenzi, unaendeleaje? Umekula? Umekula nini? Nitumie picha. Dipozi lako zuri, una mwanya mzuri. Vitu ambavyo wewe uko busy na utafutaji. Jioni the same. Watachati bwana niache, huyu nguruwe wangu karudi. Si umenielewa?
Unakuwa nguguli. Nimejifai.
Yaani umeanza Na mbaya zaidi ni kwamba mwanamke akisema nguruwe wangu kaja au mbuzi au mbuzi, ndivyo anavyokuona, yaani wewe ni mbuzi.
Kuna namna anakuona fulani, yani kuna namna ana kwa ukienda nyumbani kuna namna anakuona anasema huyu
Kwa hiyo huyu jamaa hatasema anachokihitaji kwa huyu mwanamke. Mwanamke atafurahishwa na ule ukaribu na ule mwanaume.
Wakati unawatafutia nyumbani.
Kwa hata vocha jamaa anatumiwa na mwanamke unayemtafutia. Sio, umenielewa? Kitakachofuata ni kwamba jamani, yani nitumie picha, nitumie na wewe, wanatumiana picha, nimekuona kwenye picha lakini natamani nikuone live. Kweli, ni una utani, yani wewe unanifurahisha, sijui nini. Basi sasa tutakutana lini? Siku fulani, wapi? Sehemu fulani. Lakini wewe ni mke wa mtu, unaogopa. Unaogopa nini? Njoo hata nyumbani tu. Sio, umeelewa?
Shwa. Imeisha hiyo ni shwa.
Imeisha. Au tukutane hoteli fulani, tukutane guest fulani. Hivyo. Ya tuseme hapo kati mawasiliano yatakuwa na mazungumzo, package la mazungumzo. Kwa hiyo kuna sasa haya kwa nini yanatokea? Unakuta hayo mambo tulianzisha wakati tuko kwenye mahusiano ya kiuchumba, kabla hatujaishi nao, tuliwazoesha kuchati chati nao. Ushakupitia ile situation kwa zao letu sisi hasa. Sijui zao la sasa hivi naona yanazidi kupungua, ila zao letu sisi ni watu ambao tulikuwa unaweza kumpigia simu mchumba, kifurushi kinaisha, hafu unajiunga juu kwa juu, na kama huna vocha unakopa juu kwa juu, afu kesho utanunua. Sio, umeelewa?
Ile kata wewe, kata wewe.
Kata wewe, kata wewe.
Kata wewe. Mkioana kata wewe haipo.
Hadi majina sijui wewe utaitwa baba fulani na wewe mama fulani, hivyo vitu vyote mtaambiwa.
Au unalala simu kinaongea umepitiliza.
Sasa
Anakusikia unakoroma.
unapokuja sasa kwenye maisha halisi, umepata watoto wawili watatu. Yaani ukimpigia simu huko nje ya nyumbani ni unauliza kitu, no story. Si umeelewa?
Ni mule mule mwanangu. Wewe mtazamaji na wewe unasemaje? Utauliza baby umeshindaje, umekulaje?
Unaweza kuuliza tu.
Au umekula vipi, mmeshakula chakula tayari?
Vipi?
Maswali muhimu.
Mmeshindaje? Maswali yani ni point.
Kuna maneno matatu tu yanatumikaga.
Pale sijui unajua nakupenda, nimekumisi. Hivyo vitu vinakuwa havipo. Akili yako ina focus.
Impossible.
Nitapataje ada ya watoto? Nitapataje kodi? Nitapataje hela ya umeme? Nitapataje hela ya maji? Nitapataje mchango wa harusi? Nitapataje mchango wa msiba?
Naona maendeleo yako kibao unayataka, una hata baiskeli unataka ka pikipiki.
Mama amenipigia, mama au baba amenipigia simu. Sijui, yani tuna ndoto nyingi sana wanaume ambazo tunataka kuzifanya. Sasa mwisho wa siku kuna watu ambao yani wao wana muda.
Yeah.
Wana muda. Kwa kinachotokea ni kwamba huyu mwanamke anajikuta ameingia kwenye dimbwi la kuchepuka.
Muda wanao wa kutosha.
The same, kuna maisha mwanamke akishachepuka anayatengeneza kwa mume wake. Na akishatengeneza kwa mume wake, mwanaume anaona huyu mwanamke nimezaa naye watoto kadhaa, sitaki kugombana naye, na mimi natafuta kidogo dogo changu. Sio, umeelewa? Kwa mwisho wa siku inakuwa ni familia ya wachepukaji. Mwanaume akichepuka huku, mwanamke, kila mtu na harakati zake.
Kwa hiyo kila mtu anatafuta amani yake.
Kwa kinachowakutanisha, kila mtu ametafuta amani yake. Kinachowakutanisha ni nyumba na watoto.
Hivi kuna faida?
Na asilimia kubwa ni kwamba mwanamke akichepuka kwa asilimia kubwa ni rahisi sana kuwanasa, kwa sababu mfumo wa maisha huwa unabadilika. Na wanaume tumepewa akili kubwa sana ya kumsoma mtu na kuhisi jambo gani inaendelea, na uchunguzi wetu wangu unakuwa ni mwepesi sana na kubaini.
Hapo kuna kitu nimesoma mahali. Wanasema eti mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye anaweza kawa na wanaume 7. Kila mmoja akamtita anavyompenda na ukajiaminisha kwamba uko wewe peke yako. Hawa sasa sio wanaolea wale wa nje.
Hiyo hata wanaume wanaweza kwa sasa. Hiyo hata wanaume kwa sasa wanaweza. Sasa tukiwa tunamalizia kipindi chetu, nipende kusema
Huyu kwenye swali la huyo mdau sasa tumalizane naye.
faida, si ndio? Faida zilizopo ni kwamba hawa watu wawili, hii familia ya wachepukaji hawa wawili, mwanamke anachepukia huku, mwanaume anachepukia huku, ni kwamba inafika kipindi wanazoea ile hali ya maisha, wanachukuliana poa, hawafuatiliani. Yaani kila mtu, unajua kuna zile mtu anachepuka afa hajulikani. Unaweza kuwa unahisi, ila unajua kibaya ni kujua.
Ukijua fulani mke wangu amenicheat, hiyo itakuumiza.
Na kwa nini utafute ujue?
Kwa mwishoni nitazungumzia hiyo. Sasa kinachotokea, faida ambayo inakuja kutokea hapo ni kwamba badala ya kugombana, hii ndoa inaendelea kuwepo. Watu wa nje wanaiona kila kitu kiko sawa, lakini unaweza kukuta watu ndani hawakutani. Wako chumba kimoja ila hawakutani.
Wanasema kuna moto, kuna fukuta, kuna fukuta.
Wanaweza, yani hata wanaweza wasigombane kabisa.
Amani ipo ya kutosha.
Amani ipo. Ni kwamba ambacho kingewagombanisha kila mtu anakipata kwa wakati wake. Hiyo ndio faida ambayo inaweza ikapatikana hapo.
Kumbe ndo maana kama hujaendelea, kumbe ndo maana kuna watu ambao wanaishi wanafanya sherehe ya anniversary labda ya miaka 20 ya ndoa yao. Utasikia MC anakuambia kuna mengi wameyapitia, wamevumiliana, maana kuna mambo mengi.
Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa.
Hatusemi wanachepuka, lakini wanajua wenyewe uvumilivu ni muhimu.
Changamoto kwenye ndoa zipo nyingi. Kwenye ndoa zipo nyingi. Changamoto hizo kikubwa ni kuvumiliana.
Tumalizie kipindi chetu.
Ila sasa kinachotokea ni hicho kwamba huyu anapoenda huku, huyu akaenda huku, wanajikuta kuliko huyu atafute hiki kitu kwa kulazimisha, alishakipata, kwa hatumii nguvu kukiomba. Akipewa sawa, akinyimwa sawa, maisha yanasonga, watoto wanaendelea kuona amani. Yani kwenye picha ya familia, watu wa nje ya chumba hakuna wanachoweza kukiona wala kukielewa. Sasa kwa kumalizia,
Hasara ipo haipo?
hasara iliyopo ni kwamba hasara kubwa ni kujua. Endapo mmoja akijua, manake hamna tena mahusiano hapo, ndio inaweza ikafa.
Ndoa inaweza ikafa kabisa.
Kwa hasara kubwa inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo cha kumalizia sasa ambacho ulishakigusia nikasema nitakimalizia ni kwamba katika maisha ya kawaida ubaya wote huwa unaletwa na kujua. Mtu amekuumiza tayari umejua, unaamua kufanya kisasi. Fulani alisababisha matatizo kwa baba yangu na mimi nitalipa kisasi, maanake kuna kitu umekijua. Kwa pia katika ndoa watu wanaweza kukaa mpaka wakazeeka, aidha mmoja ni mchepukaji au familia wote ya wachepukaji, lakini kwa sababu hawajawahi kubambana kwenye 18 zao, familia zina amani, zina furaha. Na unajua pia amani na furaha inaleta maendeleo katika familia. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikashauri kwa wanandoa ni kwamba katika maisha yenu msifuatiliane, kwa sababu ukimfuatilia mtu manake unalenga kujua, na kama ukijua mwenzako anachepuka manake umejiandaa kumwacha.
Maana yake wewe ni mkorofi. Ukianza kumfuatilia maana yake wewe unataka hiyo ndoa isiwepo.
Unataka muachane.
Ndio maana yake.
Muachane kwa sababu nini kitafuata baada ya fumanizi? Na ndio maana mimi huwa nasema fumanizi la kweli ni ile unamfumania mmeo ndani kwenye nyumba yenu. Fumanizi la kweli ni ile unamfumania mke wako ndani kwako.
Ndani kwako.
Sio, umeelewa? Ila fumanizi si la guest, la hoteli, la vichakani.
Watu wamejificha, wametafuta, wameenda mbali, wewe unaenda kuwafuata.
Yaani matatizo umeenda kuyatafuta mwenyewe, unaenda kuyalazimisha.
Wewe unatafuta kitu gani?
Kwa hiyo kubwa ni kwamba tusilazimishe kuyajua mabaya ya watu tunaoishi nao. Yaani ni bora mtu mtambue kwa mema tu, kwa sababu unapojua ubaya manake matokeo yake hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo hilo nisisitize kwa wanandoa, hatuhalalishi kuchepuka, ila tumeongelea uhalisia wa sisi ni wanajamii. Yale kwenye jamii tunayajua. Unajua? Yaani kuna mtu kabisa anakufuata, mimi mke wangu ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani kwa busara unamwambia tuvumilie, lakini unasema huyu
Hatajiongeza.
asipojiongeza hapa sijui. Yaani unamsoma saikolojia, lakini ndio hivyo. Saa nyingine tumepewa busara, mtu anaongea naye kibusara, anamuelekeza kibusara. Na namshukuru Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nikasema watu wananiamini. Hata sio yani tuachane na matatizo ya ndoa. Yaani kuna mtu tu akiona changamoto ananifuata, ananiambia bwana na 1 2 3 unanisaidiaje? Sasa naona tumia busara, hekima na uzoefu wa maisha ya kwenye jamii. Mtu namshauri, maisha yanasonga. Unaona? Kwa hiyo changamoto katika ndoa zipo, lakini kinachojenga ndoa kikubwa ni, mimi naweza nikasema ni mambo mawili. Hayo mkiyaweza mmemaliza. Jambo la kwanza, usimfuatilie mwenzako. Kuna mtu anaanza kuchukua simu ya mwenzake, anaanza Pekua message, mara majina yapigie simu, hiyo ni kutafuta pressure.
Kupekua majina. Majina.
Kingine ni uvumilivu. Haya mambo mawili ukiyaweza, wewe ndoa umetoboa. Utafanya anniversary hata miaka 70.
Sawa, asante sana Uncle G. Lakini mwisho wa siku unapochukua majina, sijui mara unaweza kutafuta bahari. Wewe kama humtaki mwambie sikutaki au tuachane, imeisha. Mambo ya kwanza kutafuta matatizo wakati matatizo yamejiweka pembeni.
Fumanizi baba haifutiki kichwani.
Hiyo mwanangu ni kama, hiyo ni kama mwanamke au msichana aliyetoa ujauzito. Wanasema kuna matukio ambayo hayafutiki.
Hayafutiki.
Mwanamke kujifungua, kutoa ujauzito, mwanamume kwenda kupata nini ile suna.
Suna.
Yaani kuna vitu automatically.
Hata kuua. Mtu ambaye aliwahi kuua hawezi
Yaani kuna matukio ambayo automatically hata ufanye nini, hata au kumtendea mtu, kumharibia mtu maisha. Yaani kuna tukio ambalo litabaki kwamba fulani alizidhulumu fulani, ndio ya kuzuru.
Ndio kama ya kuzuru uhai wa
Sawa, asante sana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, na wewe mtazamaji wetu, weka maoni yako kutokana na kipindi hiki. Lakini pia na wewe unaweza kucomment au pia unaweza ukatutafuta ukauliza swali. Sisi tukashare na wadau tukalichambua kutokana na uzoefu wa jamii yetu. Sisi wataalamu wa vitu hivyo, ila tunazungumza uhalisia kwa sababu jamii ndiyo tunayoishi nayo na tunafahamu. Wanasema kuishi kwingi kuona mengi.
Kuona mengi.
Sisi limejibiwa.
Na naamini swali la mdau limejibiwa. Ila kama ananyongeza atatutumia tena, tutarudi hapa tutasema.
Sawa sawa.
Kazi yetu sisi ni kusema.
Sawa.